Kwa hiyo kuna mambo kama haya hapo. Huyu unaona alivyouliza hivi, je, nilipe kwa siku moja au miezi miwili? Unaweza ukashangaa, lakini kuna watu wanaona hailipiki kabisa. Haya, hata kama ufunge maisha yako yote. Lakini sikia jawabu la Sheikh, anasema idha kana fitruhu bighairi jima'i, itakapokuwa kule kufungua kwake si kwa kufanya tendo la ndoa. Umeelewana? Si hivyo. Fa inna alayhi an yatuba ila Allah. Tuna jawabu la kiilmu, inapasa juu yake kwanza atubie kwa Allah. Masharti ya tauba yale, atubie kwa Allah, aweke azma aturudia, ajute, aondokane, yani mfano kama hayo. Wayaqdiya al-yawma alladhi aftarahu, na ailipe ile siku aliyokula mchana. Hayo ndio majibu ya kielimu yako hivyo. Ailipe ile siku, lakini atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini alifanya hivyo? Aljima'u fi Ramadhan, kufanya jimai katika mchana wa Ramadhani. Suali limekuja, rajulun jamaa zawjatahu fi nahari Ramadhana biduni inzalin, mtu amefanya jimai tendo la ndoa na mke wake katika mchana wa Ramadhani bila ya kuteremsha manii. Kweli zimekutana tupu mbili, lakini hakutoa manii. Wakana ya'taqidu, na alikuwa anaitakidi anna al-kafara, kwamba kutoa kafara au kafara itawajibika ala al-inzali, kwa kutoa manii. Lakini kama manii haijatoka wewe huna kafara. Hilo swali lisikilizeni uzuri, alafu rudisheni kwenye ile nukta ya juu, jahli, aljahl bilwaqt na jahli bilhukm. Yeye anajua kwamba mtu ukifanya tendo la ndoa ukatoa manii, wewe ndio utabidi utoe kafara, lakini kama hayakutoka manii hakuna kafara. Anajua hivyo. Ai ya'lamu anna aljimaa, anajua kwamba kule kufanya jimai biinzali, kwa kuteremsha manii, alayhi alkafara, itapasa juu yake kutoa kafara. Walakin, lakini la ya'lamu, hajui anna aljimaa biduni inzalin haram, kwamba kufanya jimai hata kama bila kutoa manii ni haramu. Hilo yeye hajui. Kwa hiyo anajua amefanya jambo la halali. Anafahamu kwamba ukifanya jimai ukatokwa na manii itabidi utoe kafara, lakini kama utafanya tendo la ndoa tuna mke wako mchana Ramadhani bila kutoa manii, hakuna neno. Hakuwa anajua kwamba ni haramu. Kwa hiyo anaingia aljahlu bi alhukm, sawa ya kule juu. Jawabu la shekhe anasema idha kana hadha i'tiqaduhu, idha kana hadha i'tiqadahu, itakapokuwa hii ndio itikadi yake, ndio anavyojua hivi na kuamini. Itakapokuwa hii ndio itikadi yake, itabidi fanye hadha i'tiqadahu fa innahu la shay'a alayhi, hakipasi kitu juu yake, sababu ya hukumu hajui, ni mjinga. Wala qadaa, wala kulipa, hakuna kafara wala kuilipa ile siku. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah ta'ala aliposema, Rabbana, e Mola wetu mlezi, la tuakhidhna, usitupatilize sisi, la tuakhidhna, usituadhibu, in nasina, tukisahau, au akhtana, au kukosea. Usituadhibu e Mola wetu mlezi tukisahau au kukosea. Na huyo mkosea haingii katika hukumu yote, hajui hukumu nini. Swali lingine, idha taaddada aljima'u fi yawmin, likikaririka tendo la ndoa kwa siku moja, amefanya zaidi ya mara moja kwa siku moja, au fi shahri Ramadhan, au katika mwezi wa Ramadhani amefanya zaidi ya mara moja, ima siku moja au ndani ya ule mwezi alifanya zaidi ya mara moja. Fahal tata'addadu hadhihi al-kaffara, fahal tata'addadu hadhihi al-kaffara, je itakaririka hii kafara?
Yani itakuwa ni kafara mara nyingi, sio mara moja. Pia itajikariri ile kafara pia kama ile tendo la ndoa alilofanya. Aljawabu, Sheikh asema almashhuru fi madhhabi al-Imam Ahmad rahimahullah, iliyo mashuhuri katika madhhabi ya Imam Ahmad, annahu idha ta'addada fi yawmin, kwamba ikikaririka jimai katika siku moja amefanya zaidi ya mara moja, walam yukaffir anil jimai alawwal, na hakutoa kafara ile jimai ya kwanza. Mfano amefanya asubuhi lakini hakutoa kafara, labda hakuacha mtumwa huru, akaja kufanya tena kabla ya kwanza hajafanya kafara, kafahu kafaratun wahidatu, itamtosheleza kafara moja ikiwa hakuitolea kafara ile ya kwanza. Lakini kwa maana kama alikuwa amefanya alafu akaambiwa akatoa kafara alafu akafanya tena mchana wake, hiyo ni kafara nyingine katika madhhabi ya al-Imam Ahmad yasema hivyo. Wa in ta'addada fi yawmayn, na ikikaririka tendo hilo kwa siku mbili, leo alifanya na kesho yake alifanya, lazima hu likulli yawmin kafaratun, itamlazimu yeye kila siku kafara yake inajitegemea. Lianna kulla yawmin ibadatun mustaqilla, kwa sababu kila siku ina ibada yenye kujitegemea, ibada inajitegemea kila siku. Lakini kwa siku moja inategemea, je, ya kwanza alitoa kafara au hakutoa. Yeye amejibu madhhabi ya Hanabila, wanaona hivyo, wanasema hivyo wanachuoni kwamba lau kama amefanya mara nyingi lakini hakutoa kafara, basi kafara moja tu itamtosheleza.